Na mtazamaji, familia moja katika eneo la Thunguma, kaunti ya Nyeri inaomboleza kifo cha mwanamke mmoja wa umri wa miaka 60 anayeaminika kunajisiwa na kisha kuuawa nyumbani kwake. Kulingana na familia ya mwenda zake, wanaamini kuwa mwanamke huyo alifanyiwa unyama huo mchana na watu wasiojulikana na wenye nia mbaya. Hiki ni kisa cha pili kuripotiwa kaunti ya Nyeri mwezi huu pekee baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 5 kubakwa na kisha kuuawa eneo la Mathira. Haya yanajiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku 16 za wanaharakati wa kampeni za kutoa hamasisho ya kuzuia dhulma za kijinsia.
Teremka na yeye hapa. Kuteremka kufika hapa tukakuta nyumba imefungwa na kitchen, mlango ya kitchen imerudishwa. Kwa hivyo wakati tulimkosa nikamwambia wewe kaa hapa, ushunge hapa, mimi niende juu niangalie kama iko pahali naweza kumpata pahali anatembea huko. Nikapanda kufika pale juu, kabla sijafika kwa barabara akaniita tena. Mimi nikarudi. Akaniambia mimi iko sauti nimesikia kwa nyumba. Sasa tukarudi hapa tena, hakuna kitu sisi tulisikia, lakini alikuwa ameniambia amesikia sauti. Sasa wakati tulirudi hapa ilitubidi sasa tufuje hii kifuli, sababu iko damu iko pale kwa mlango tulikuwa tunaona hapo. Sasa tukafuja hiyo kifuli na hiyo watchman. Wakati tulifuja kifuli ndio tuliona hiyo mambo yote mmeona hapa ya damu, na halafu tukaingia ndani tukamkuta huko. Sasa tukaona hii sasa ni police case. Alikuwa amekatwa hapa na alikuwa amedungwa huko na hakuwa na nguo hata moja. Na hata mbeleni ndio hii watchman aletwe hapa ni kwa sababu alikuwa anashikwa na watu usiku, anakuja kushika yeye. Sasa akipiga nuru, sisi tutateremka bio na kuja tunakuta mtu amepotea.
Kuanga ati anajifanya mwendawazimu, afaangi viatu, anavaa sweta ya mauzi na kikofia anajifunika hivi, hajai muona uso.
Za binafsi nchini KEPSA.